Wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe, wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee. Wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe,
Unatenda, nani wa kulinganishwa na wewe? Hakuna, hakuna, hakuna.
hakuna kama wewe.
Bwana wewe
Wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna wa pekee.
unayetenda mambo ya ajabu, viwete wanatembea mbele zako,
Wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe,
mauti haina nguvu mbele zako, unayetenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, hakuna mwingine zaidi yako.
hakuna kama wewe.
Bwana wewe unatenda mambo ya ajabu,
Wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
hakuna, hakuna,
Hakika utendaye maajabu hakuna kama wewe. Umetupa kibali siku nyingine tena, Mei 16 mwaka 2023. Tumeweza kukutana hapa katika ukumbi wa Mbezi Park Hall kwa ajili ya kujifunza mengi kuhusiana na taasisi ya ndoa. Kama ilivyo ada, kila Jumanne kuanzia saa 1 na kuendelea, tunakutana hapa kujifunza yaliyo mengi kuhusiana na ndoa. Na juma lililopita tulikuwa tukijifunza kuambatana na mtumishi wa Mungu Dr. Yusuf Ngaleni, alitupitisha katika hilo, na leo tutakwenda pia kujifunza kuhusiana na mume na mke kufanyika mwili mmoja. Dr. Yusuf Ngaleni, kama ilivyo ada, mchungaji kutoka KKKT ushirika wa Mbezi Beach, atakuwa hapa pia kutupitisha katika eneo hilo ili tuweze kujifunza yaliyo mengi. Kwa niaba ya wote, mimi naitwa Tito Isaya, na wakati huu tafadhali Margaret Moshi, karibu hapa ili tuweze kufungua kipindi chetu kwa maombi, na kisha tutakwenda kusifu na kuabudu, na hapo baadaye tutarejea hapa kwa ajili ya kuanza kujifunza kile ambacho kimeandaliwa leo, kama ambavyo nimekwisha kukudokeza katika mada inayosema mume na mke kufanyika kuwa mwili mmoja. Karibu sana Margaret.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana watumishi wa Mungu.
Amen.
Tuna furaha kubwa sana tena mbele za Bwana kwa unyenyekevu mkubwa kwa kutupa kibali kingine kuwepo siku ya leo, ikiwa ni programu yetu ya 68 tangu tumeanza huduma hii. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii kubwa ya pekee sana, amekuwa mwaminifu toka tumeanza hata sisi tunavyoendelea. Nashukuru Mungu, napata shuhuda kwa watu mbalimbali kwamba kipindi kimekuwa kikiwajenga, kikiwatia nguvu, kikiwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunamtukuza Mungu. Shuhuda ni nyingi za watu ambao wanabarikiwa na programu hii. Asante kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia hata sasa. Mungu akubariki sana sana sana. Basi tuende mbele za Mungu, wananifuatilia kupitia mtandao na nyinyi ambao tuko ukumbini. Tuende mbele za Mungu, tuendelee kualika uwepo wa Mungu mahali hapa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, Mungu uliyetukuka sana. Wewe ambaye daima unatuwazia mawazo mema, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Uhimidiwe Mungu, uhimidiwe Mfalme, uhimidiwe Bwana mabwana. Uhimidiwe hata kwa maono haya ya kuwa na chombo hiki na madhabahu hii kwa ajili ya ndoa zetu. Sante kwa ajili ya hekima na maarifa ambao Mungu umeendelea kuachilia mahali hapa kupitia watumishi wako mbalimbali toka kipindi cha kwanza na hata leo tunaenda kipindi cha 68. Tunakutukuza Mungu kwa yale ambayo wamepita mahali hapa, ambayo Mungu kwa hayo umewafikia watu mbalimbali kupitia ndoa zao, umewatia moyo, umewajenga, umewaimarisha, umewapa tumaini. Pokea utukufu Bwana kwa yote ambayo umefanyika mahali hapa. Ni agizo lako Mungu tukusanyike kila Jumanne, na kwa utii wa neno lako na sauti yako Bwana, leo tuko tena mahali hapa. Tunanyenyekea kwako Mungu, maono ni ya kwako. Yale uliyokusudia katika siku ya leo, Mungu mtakatifu mwenye neema na rehema, ukapate kujidhihirisha tena siku ya leo.
Umesema katika neno lako, walipo wawili watatu. Tunakusihi Mungu wetu, sawa sawa na neno lako, ukapate kudhihirika mahali hapa. Tuko zaidi ya wawili, tena tuko zaidi ya watatu Bwana. Tunakiri ya kwamba pasipo wewe hatuwezi neno lolote. Tunakutaka na nguvu zako, tunakutaka na uwepo wako, tunakutaka na baraka zako. Tunakutaka e Bwana na uponyaji wako. Tunakutaka Bwana na nguvu zako. Tunakutaka, tunakutaka Bwana. Mioyo yetu inakuonea shauku wewe. Tazama, wewe ni roho, lakini unatenda kazi kupitia wanadamu. Jioni ya leo Bwana, tunakualika tena hapa ukatuhudumie wewe mwenyewe Roho Mtakatifu. Tunajua ya kwamba wewe ni mtakatifu. Hatutegemei haki yetu sisi wenyewe kusimama mbele ya kiti chako cha enzi. Haitustahili Bwana, na tunajua kwamba hatustahili. Ndivyo ambavyo Mungu tunanyenyekea mbele zako kwa toba na rehema katika jambo lolote Mungu, kwa sisi ambao tuko hapa ukumbini na wale wanaotufuatia katika mtandao, tusivyostahili Mungu katurehemu na kutusamehe katika damu ya Yesu Kristo, ukitusafisha kabisa Bwana. Wewe ni mtakatifu na unakaa katikati ya kusanyiko la watakatifu. Kwa toba hii Bwana ukapate kututakasa. Kwa toba hili Bwana likapate kualika uwepo wako. Kwa toba hili Bwana ukapate kushiriki pamoja nasi. Roho Mtakatifu kakamate programu hii toka tunapoanza sasa. Tunapoenda kukusifu, tunapoenda kukuabudu Bwana ukapate kutusaidia, ukituongoza, maana ndio unajua kufanya sawa sawa na mapenzi ya Baba. Nikiweka praise team mkononi mwako, damuni mwako, ukawatumie e Bwana. Tunapoenda kukusifu Mungu ukapate kushuka na kuketi katika sifa zako, maana hatuna Mungu mwingine wa kumsifu isipokuwa wewe, hatuna Mungu mwingine wa kumwabudu ila wewe Bwana. Mahali hapo utasifiwa na jina lako litainuliwa. Sante kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji Dr. Ngaleni ambaye Mungu umemwandaa. Tazama na utayari wa kukutumikia Bwana, mtumie kama chombo chako, funike kwa uwepo wako na nguvu zako Baba, ukaachilie maneno yako ndani yake, uwe pamoja na kinywa chake, nafsi yake, moyo wake, akili zake na ufahamu wake Bwana. Yale ambayo Mungu umekusudia kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutuonya, kwa ajili ya kututia moyo, kwa ajili ya kutuelekeza, kwa ajili ya kutufundisha, kwa ajili ya kutuelekeza e Bwana, ili Mungu ndoa zetu ziweze kukaa vizuri kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu ukamtumie hivyo. Tunakwenda kinyume na kila roho ya ule adui inayojiinua mahali hapa kukwamisha chochote, kuondoa usikivu, kuondoa utulivu. Tunazipinga hila za adui katika jina la Yesu. Neno lako linapokuja Bwana linakuja kwa ajili ya uponyaji. Kila atakayesikia akapokea uponyaji, nafsi zikapone. Yale ambayo Mungu tulikuwa tuyajua katufunulie kwa Roho yako Mtakatifu tuweze kuyajua. Achilia mioyo ya kupokea katika jina la Yesu Kristo. Tunakualika Bwana Roho Mtakatifu karatibishe kila kitu. Anza nasi, endelea nasi, ukahitimishe pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako naomba na kushukuru. Ni amen.
Amen. Makofi mengi tukiwa tumekwisha kufungua tayari na kualika uwepo wa Mungu. Yule ambaye umeketi nyumbani ukitutazama kupitia kifaa chako chochote kile, ni kwambie tu nafasi ya kuja kuuliza swali ama maoni yako hapo baadaye ipo. Andika katika uwanja maoni, nami nitakuja kusoma hapo baadaye. Kama ni maoni na kama ni swali, basi nitaliwasilisha kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Ngaleni. Kwa sasa Praise Team, karibuni sana kwa sifa na kuabudu.
Yes. Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda, nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda, nani kama wewe
Nani kama wewe nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda,
Oh, nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda, nani kama wewe nakuinua, ya nakupenda, ye, nani kama wewe nakuinua,
nani kama wewe nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda, nani kama wewe nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda, nani kama wewe nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda, nani kama wewe nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda,
nani ye, nani kama wewe nakuinua, oh, nani kama wewe, oh, nani kama wewe nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda, nani kama wewe Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Jehova Nisi,
Nakuinua Mungu wangu leo.
nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nakupenda.
Nakupenda.
Ye, nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nakuinua.
Nakuinua Mungu wangu leo.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe? Nakupenda.
Ye, nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nakuinua.
Nakuinua Mungu wangu leo.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe? Nakupenda.
Ye, nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nakuinua.
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe?
Ye,
Nakupenda.
ye, nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda. Ye, nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda. Nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nakuinua.
Nakuinua Mungu wangu leo.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nakupenda.
Nakupenda.
Ye, nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nakuinua.
Nakuinua Mungu wangu leo.
Ye,
Nani kama wewe?
ni nani kama wewe Bwana?
Nakupenda. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwingine. Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwingine. Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Ye, ni nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwingine. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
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 Oh, Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Ipokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Baba, oh, unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa majeshi
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
kuabudiwa. Oh, unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wa majeshi
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Baba. Oh, unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa majeshi
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Yesu. Oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Yesu. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe kimbilio langu, ni wewe Bwana, ni wewe
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe kimbilio langu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe unayetupenda, ni wewe Bwana, ni wewe.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe kimbilio langu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe unayetujali, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, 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 hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Yo, Baba yo, oh, hakuna kama Baba, hakuna Baba, hakuna kama Baba, hakuna kama Baba yo, hakuna mwingine kama Baba, hakuna kama Baba, oh, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine kama Baba wa mbinguni.
Hakika hatuna Mungu mwingine kama Baba wa mbinguni. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ndio tumaini letu. Tunaposema hakuna, hakuna kulinganishwa na wewe. Hatuoni chochote cha kukulinganisha na wewe, cha kukufananisha na wewe, hakipo Bwana. Pokea utukufu, pokea sifa, pokea heshima zetu ambazo tumekuimbia mahali hapa na kukusifu Bwana. Tunapoenda kuanza Bwana, tunajiweka tena wakfu kwako na mtumishi wako na ujumbe ambao umeuandaa, ukauvuvie upako wa Roho wako Mtakatifu. Jinsi ulivyokusudia Bwana kusema na ndoa zetu, kila mmoja anayekusikiliza ambaye yuko mahali hapa, ambaye yuko nje ya hapa kwa kufuatilia kwa njia ya mtandao, wanaokusudia kuingia kwenye ndoa na ambao tuko kwenye ndoa, kila mmoja sawa sana jinsi ambavyo Mungu umemkusudia. Ujumbe ukapate kuwa ni mbegu iliyo njema ikazae matunda kwa ajili ya ufalme wako. Pokea utukufu Jehova. Sifa, heshima na adhama zina wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu kwako. Amen.
Amen.
Amen. Haya, kama ilivyo ada, kama ambavyo nilikuwa nimekudokeza tangu awali, yule ambaye amefika hapa katika ukumbi huu wa Mbezi Park Hall, lakini yule ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel ya Rinazon Ministry, karibu sana, tuweze kuwa pamoja, uweze kujifunza mengi kuhusiana na taasisi hii ya ndoa kama ambavyo nilikujuza hapo awali. Wiki iliyopita ama juma iliyopita tulikuwa tukijifunza kuambatana, lakini leo tunakwenda kujifunza mume na mke kufanyika kuwa mwili mmoja, na ndicho ambacho atakwenda kutupitisha kwacho mtumishi wa Mungu Mchungaji Dr. Yusuf Ngaleka KKKT ushirika wa Mbezi Beach. Na una nafasi ya kuuliza swali ama kuweka maoni yako katika YouTube channel ya kwetu, lakini yule ambaye umefika hapo ukumbini pia hapo baadaye nitakupa nafasi ya kuuliza swali pamoja na kutoa maoni yako katika kile ambacho tunakwenda kukizungumza leo. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Ngaleni, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za tangu juma lililopita, wajisikiaje tena kwa hapa leo?
Mungu mwema. Ni furaha kubwa.
Margaret niko Salem pia, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na unaonekana ni mchangamfu leo sana.
Kaida yangu anachangamka. Furaha ya Bwana ndio nguvu zangu. Alafu neno linasema na utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja moyo wako. Kwa furaha ni afya.
Naam.
Najifurahisha kwa Mungu kwa sababu ninazo sababu za kujifurahisha kwake. Kwa sababu ni halisi. Yeah.
Haya, mtumishi wa Mungu, moja kwa moja pasi na kupoteza na wakati, twende tukaanze katika kile ambacho tunajifunza leo, mume na mke kufanyika kuwa mwili mmoja. Unajua mimi pia nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao bado najiuliza, Biblia inaposema watakuwa sio wawili tena, watakuwa mwili mmoja, hasa maana yake nini? Inawezekana pia bado kuna mtu anajiuliza swali hilo hilo la kutokuwa wawili tena na kufanyika kuwa mwili mmoja, mume na mke, maana yake nini hasa kibiblia?
Asante sana. Basi nianze kwa ufupi pale nilipoishia siku ile tulipomalizia juu ya kuambatana. Kwanza tuna mambo yale ya kuacha, mke na mume watawacha wazazi wao, halafu wataambatana, na nilisisitiza kuambatana sio kufanana. Mwanamke atabaki mwanamke, mwanamume atabaki mwanamume. Na sio kufanana kwa rangi, sio kufanana kwa urefu, sio kufanana kwa ufupi. Ni yale mambo ambayo watakuwa pamoja, pamoja na akili zao, miili yao kuwa pamoja. Na hilo ndio linalowapeleka kwenye mwili mmoja. Sio mwili mmoja kwamba watakuwa moja jumlisha moja, hii ya kibibilia, moja jumlisha moja inabaki moja. Hesabu ya kawaida moja ya mbili. Jumlisha moja inabaki moja, mwili mmoja, mke na mume mwili mmoja. Maana ile kuambatana, unaacha yale ya binafsi, unaacha yale ya kwako, unaacha yale ya nyumbani kwenu, unaambatana na mkeo na mumeo kuanza maisha mapya. Na hilo likitimia, hilo lile la mwili mmoja linakuwa rahisi. Sasa hivi tuna changamoto, watu hawaambatani. Kwanza watu hawaachani, hawaachi wazazi wao.
Wazazi wao, ndugu zao, rafiki zao wa zamani hawaachi. Wanaambatana, inakuwa kama nadharia, kama artificial, sio halisi. Na kama kule kuambatana hakuko halisi, hata kule mwili mmoja nao hautakuwa halisi. Ndio utaona siku hizi migongano ya hapa na pale. Ile kuwa mwili mmoja manake kunia mamoja, kwamba cha baba na cha mama bila kujali kikubwa nani kidogo nani, kitawekwa pamoja kwa manufaa ya familia. Kwa hiyo wana bajeti moja, kwamba kama mama anasuka watapeana hizo bajeti, baba atapeana bajeti, watoto na mambo mengine, matumizi yale ya familia. Yaani mwisho kwa uzuri wa familia.
Kwa hiyo hili la kwamba mama kipato chake ni cha kwake na cha baba ndio cha familia, hili haliko sawa.
Haliko sawa, haliko sawa hata kidogo. Vinginevyo maisha yatakuwa magumu sana. Watoto wanaweza kupata kwa shakoo. Kama umejaliwa watoto wawili watatu, alafu mama anapeleka wapi sasa?
Saluni, kujinunulia nguo.
Saluni, kujinunulia nguo lazima iwe bajeti ya familia. Bajeti ya familia pale mnapanga. Kama wote mnakubaliana kwamba mke wangu apendeze kwa 600,000, baada ya wiki mbili akafumue, akatengeneze tena 600,000. Kama familia inaweza kufanya hivyo, sifa kwa Bwana. Lakini isipoweza kufanya hivyo, utakuwa mwanzo wa mgogoro.
Kuna kisa kimoja nilikishuhudia. Kuna mama alikuwa hospitali anaumwa, na gharama za hospitali zilipohitajika, mama alikuwa na fedha, lakini alikataa, akasema siwezi kujilipia, nataka alimtaka mume wake akatafute pesa popote pale ili aje kumlipia yeye atoke hospitali. Lakini fedha alikuwa nayo, ila tu hakutaka, ataka mumewe ndiye afanye hivyo. Hili linakaa vipi?
Hapo hawako mwili mmoja. Mwili mmoja maana yake shida ya mkeo ni shida ya mume, na shida ya mume ni shida ya mke. Kuumia kwa mke, kuumia kwa mume katika jambo hilo hilo. Kwa hiyo ukiona kwamba hata katika hiyo hali ngumu ya changamoto bado mama anasema sihusiki, hapo kwa kweli wapo hapo tu wamekutana kama vile kwenye baa, alafu wameamua kukaa pamoja. Sio ile ya kuambatana na kuwa mwili mmoja.
Sawa.
Ndio.
Unaweza kuendelea sasa.
Sawa. Sasa haya mambo hata kule kanisani tunavyosema kwamba mume na mke wanakili kwa midomo yao, tena wakiwa na akili timamu, tena mara nyingi sana ni mchana. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanaelewa yale awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamuliwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Namba moja, utampenda. Sio namba moja gari wala pesa. Namba moja, utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa. Sasa kama una akili timamu hujalewa, manake unaweza ukasita hata kuitika. Lakini kwa sababu inaonekana kama show fulani hivi, yani wameshasema wengi, na mimi niseme hivyo. Kwa hiyo ndio hayo kwamba mume cha kwake na mke cha kwake. Kama mama anapata kipato cha kutosha, kwa nini asimhudumie mumewe mpendwa? Na yeye ni mwili mmoja. Kwa maana mwili mmoja manake, yani wewe shida ya mumeo na wewe ni shida yako. Mumeo akipata janga ni sehemu ya kwako. Sasa siku hizi ama kwa kuelewa ama kwa kutoelewa, kila mtu, na nafikiri kuna sheria labda zinawatetea kwamba mke vitu vyake afanyie mambo yake, mwanamme afanyie mambo makubwa. Nafikiri wanakosea. Ile Biblia, harusi zetu za kanisa zinasisitiza mwili mmoja. Kwanza kuacha wazazi, ndugu, rafiki na wengine, halafu anaambatana yeye na mumewe. Wakishaambatana na mume wao kwa ukamilifu, wamegeuka kuwa mwili mmoja. Watasomesha watoto pamoja, watajenga pamoja, hata kama lazima hata huko kwao wote watajenga pamoja. Kwamba wanaweza wakaanza kwa mume, wanaweza wakaanza kwa mke, sio vibaya. Hapo ndio kuambatana. Shughuli ya ukweni kwa mama, shughuli ya ukweni kwa baba, yote wanafanya sawa sawa. Yaani hapo unajitahidi kadiri Mungu atakavyokuwezesha kuyafanya hayo kwa ustawi wa mke na mume, lakini familia, lakini ndugu, lakini rafiki.
Kama mwili mmoja. Mwili mmoja unajua una viungo mbalimbali. Kidole hiki kikiumia mwili mzima. Unaweza ukaomba excuse duty usiende kazini. Kidole tu. Mdomo unaweza, miguu inaweza, lakini kidole unachukua likizo. Sasa kama hakuko namna hiyo, mke na mume kuelewana na kuhurumiana na kuchukuliana kwa namna hiyo, kutakuwa na kasoro na lakini mkubwa.
Sawa.
Na pengine tuendelee kukazia kwenye ndoa hizi, ndoa za kanisa. Mimi nakazia ndoa za kanisa. Pale mwisho kabisa pale mchungaji anahitimisha kwamba ndoa hii sasa ni mke na mume katika Kristo Yesu. Na katika mafundisho yanakaziwa kwamba mtakuwa mwili mmoja kuyafanya yote kwa pamoja. Sio kuyafanya yote kwa pamoja kwamba lazima wote tufanye hili. Lakini kwa ajili ya manufaa ya familia, kwa ajili ya manufaa ya ile ndoa, yani mke na mume watakuwa pamoja kuyafanya kwa kadiri watakavyopanga kwa ustawi wa familia. Maana yake mke na mume, na wala si vinginevyo. Biblia iko wazi kabisa, sio vinginevyo.
Sawa.
Ndio. Na ukiona kuna upungufu wa jambo kama hilo, hiyo ndoa ina mushkeli. Na mushkeli wake unaanzia kwenye kuacha, kuambatana. Kukiwa kasoro kwenye kuacha na kuambatana, huku kwenye mwili mmoja ni shughuli. Kabla hawajaambatana lazima kuambatana, ni kama hesabu. Wale body mass, majuto,
Magazi joto.
magasi joto. Ile utaratibu lazima ufuatwe sawa sawa. Ukikosea ule utaratibu, jawabu unaweza ukapata. Lakini akikuuliza njia, kama mwalimu anafuata njia, anakutia mkasi. Sasa hiyo ndio utaratibu wa hiyo kuambatana. Ukifikia kuacha, kuambatana, mwili mmoja. Kuacha kama hakuko kamilifu, kuambatana hakuko kamilifu, huku mwili mmoja tunaoneni tu, mnapanda gari pamoja, mnakaa pamoja, lakini hamko pamoja. Na hilo la msingi sana, hilo la kuambatana, kwamba kuambatana sio kufanana, lakini kuambatana pia sio kufanya. Watu wanaweza kukaa pamoja wala hawako pamoja. Mfano mzuri wala wanafunzi wa Yesu. Yuda labda alikaa na Yesu pamoja, waliambatana na Yesu pamoja, baadaye wakaagana. Petro naye kuna vipindi vipindi walikuwa pamoja lakini hawakuambatana. Yaani mawazo yao yalikuwa tofauti kabisa. Yuda mawazo yake yalikuwa tofauti kabisa na Yesu. Sasa kwenye ndoa unaweza ukaona tu watu wako pamoja lakini hawajaambatana. Wewe utawaona tu haraka haraka kama unakaa nao vizuri. Huyu anataka hiki, huyu anataka hiki. Huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki. Tena bila ruksa, bila ridhaa ya familia. Kila mmoja anafanya kivyake. Kwa mfano labda dada unamwona karudi na nywele za 600,000. Ninyi kipato chenu milioni 1 kwa mwezi. Dada mke wa watu kasuka 600,000. Kabakiza shilingi ngapi kwenye mshahara? 400,000. Na hizo nywele baada ya wiki anazifumua. Kama yuko sawa sawa basi kuna mushkeli mahali fulani. Kwa sababu unatumia zaidi ya nusu ya kipato chako kwa jambo la kwako peke yako, hujamuunganisha mkeo, hujaunganisha watoto wako. Alafu mnakuja kanisani wanasema jamani tuombee kipato chetu kikuze. Pengine matumizi yale ambayo hayafuati msingi wa kuambatana, hayafuati msingi wa kuacha. Hapo ni jambo kubwa sana.
No.
Kama kwenye kuacha hakupo, kuambatana hakupo, basi hii ya mwili mmoja itakuwa mashaka mashaka. Na sisi tunaomba watu wapitie hizo hatua zote. Waache kuacha hiyo wazazi, baba na mama na ndugu wengine, halafu waambatane mke na mume kwa ukamilifu. Mkiambatana mke na mume kwa ukamilifu, mwili mmoja.
Mchungaji, umekuwa ukielezea zaidi sana katika kuambatana, lakini bado ambacho nataka kukipata majibu ya moja kwa moja kwa yani namna gani watu wanafanyika kuwa mwili mmoja mara baada ya kuwa wameambatana. Sasa ili kuwa mwili mmoja ni yapi ambayo hayo ndio yanayozingatiwa kwamba sasa hawa watu wameshaambatana? Kwa sababu unaweza ambatana lakini pia sio mwili mmoja. Sasa kwamba wameshaambatana, kitu gani ama mambo yapi ambayo hayo ndio kwayo tunasema hawa ni mwili mmoja?
Haya. Kimsingi kibibilia, kwanza kuna mambo ya pamoja kati ya mke na mume ambayo hayo hayawezi yakatengenezwa na mtu yoyote. Ni mke na mume wanapoambatana, wanapoungana kama mwili mmoja, wanafanya yale yanayostahili ya mwili mmoja kwa haja za wote wawili, mke na mume, ambayo hayawezi yakatimizwa na mtu yoyote. Hayo ya mwili mmoja. Lakini yale mahitaji ya msingi ya kibibilia au halisia yatafanywa na baba na mama kama mwili mmoja, bila nyongeza wala kupunguza, kutunza na kulinda uumbaji wa Mungu. Hilo linawafanya moja kwa moja. Kupitia hapo, hayo mengine yatafuata mfumo huo, kwamba ndani ya moyo wako kama mwili mmoja utamfanyia mwenzako kama unaamini mwili mmoja. Maana ukimpiga mkeo umejipiga mwenyewe, si ndio? Kuna mtu anajipiga mwenyewe?
Hapana.
Labda kama akili imeruka. Lakini ukiwa kawaida una akili timamu, hujaweka maji yote yenye kukubadilisha akili, huwezi ukampiga ukajipiga mwenyewe. Hiyo ni mwili mmoja. Kumhurumia mwenzako kama unajihurumia mwenyewe, kumfanyia mwenzako kama unajifanyia mwenyewe, kumhudumia, kumtunza kama unajifanyia mwenyewe. Pale wanasema nitampenda, kitu cha kwanza. Utamtunza, utamlinda, utamheshimu kama mke, wala sio kama yaya, kama mke. Hayo yakikamilika, hapo tunaona ukamilifu wa mwili mmoja.
Nitoe mfano huu, mchungaji. Kuna kijana anaishi kwao na kuna binti anaishi kwao. Hawa watu hawajaoana bado, lakini wanashiriki tendo la ndoa. Hawa sio mwili mmoja?
Mwili mmoja inaweza ikawa ya namna nyingi. Mpira unaweza ukawa blue, ukawa mwekundu, ukawa wa kijani, huo ni mpira. Lakini hiyo mipira ina tofauti hii na ile. Huo mwili mmoja mwingine ni mwili mmoja pengine kwa matakwa ya mtu mwingine, matakwa ya ubinafsi, matakwa yasiyokuwa sahihi, ni ile nipe nikupe. Mnapoungana kanisani pale, mnapodhibitishiwa kwamba sasa amekuwa mke na mume, hayatakuwa na ubinafsi, amepitia hatua zote. Wazazi wametoa kibali, kanisa limetoa kibali. Siku ile ya kanisa, ndani ya kanisa mmesema yale yanayostahili ya mume, mmesema yale yanayostahili ya mke, mnavalishana pete na viapo vinavyothibitisha kwamba muungano huu ni wa milele tangu leo mpaka kifo kitakapotutenganisha. Unajua ni kama mapishi tu. Kuna mapishi unaweza ukapika hovyo hovyo, ukaweka hiki na hiki. Kwa mfano majani ya chai unaweza kuweka sukari. Sorry, chai unaweza kuweka chumvi kwa utaratibu wa kawaida.
Hapana.
Sasa hizo ndoa nyingine ni kama chai iliyowekwa chumvi. Ukamilifu haupo. Na hata ladha ya chai inakuwa tofauti na ladha ya iliyowekwa chumvi. Kwa hiyo ule mwili mmoja katika hizo hatua mbalimbali zilizopitia. Sisi wa Afrika unaenda hapo nyumbani unajitambulisha. Wazee familia wanakaa hapo, wanampokea huyo kijana, wanafanya mambo ya kukutana, wanafanya vikao, wanaenda kanisani, wanafuata hizo taratibu za kanisa zote. Mafundisho yanapitishwa kwamba ndoa hii sio ya siku mbili, sio ya siku tatu, ndoa hii ya milele. Msingi wake ni kuacha wazazi kuambatana kuwa mwili mmoja, sio siku mbili, sio wiki mbili, sio miaka mitatu, ni milele na milele. Alafu wenyewe wanasema Mungu nisaidie. Huko kwingine sidhani kama wanapitisha kwenye hizo hatua. Ile mnakutana kwenye baa, unamchukua, leo tunaenda wote, ushaoa tayari.
Haya, leo tukiendelea kujifunza mke na mume kufanyika kuwa mwili moja, na niko hapa na mtumishi wa Mungu mchungaji Yusuf Ngaleni ndiye ambaye anatupitisha katika kuendelea kujifunza kufanyika kuwa mwili mmoja. Hii ni kwa mke na mume. Na unaweza kuendelea ambako ulikuwa umeishia, mchungaji, katika kuendelea kutufundisha namna ya kufanyika kuendelea kuwa mwili mmoja.
Sawa. Kwenye baada ya utaratibu wote wa kufungisha ndoa, pale wa mwisho kabisa, baada ya wadhamini kuitikia, mchungaji anahitimisha.
Kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu, kule kwenye baa hakuna Mungu, na mashahidi hawa, kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo. Mimi huyo mchungaji, kwa mamlaka neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa, ninawatangazia mbele ya usharika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huo muungano umekamilishwa, hilo agano limethibitishwa na Mungu mwenyewe tunavyoamini. Sasa hilo sio agano la kukutana kwenye baa, kukutana kwenye sehemu ya huko kwingine. Hili ni agano maalum. Baba na mama wapo pale pande zote mbili, ndugu, rafiki waliotoka huko mkoani Mbeya, Ruvuma, Moshi, wamekuja kushuhudia jambo hili. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo sio hiyo ya kukutana tu, lakini hivyo viapo wenyewe wamekili, wakati huo wakiwa na akili timamu, watakaa pamoja tena, wanasema mpaka kifo kitakapowatenganisha. Alafu mchungaji anahitimisha kwamba imekubaliwa sasa, wametoka huko kuacha kuambatana ambako kunaunganishwa na mwili mmoja. Kwa hiyo la mke la mke, la mume la mume, yaani vile viapo vyao wako sawa sawa. Mwanamke anasema kuanzia pale nikupende, na mume naye anaanzia hapo hapo nikupende, mwisho anamalizia mpaka kifo kitakapotutenganisha. Mnaweza mkapendana lakini bila ahadi hiyo, bila agano la namna hiyo, kwamba mnaweza mkanywa vinywaji pamoja, mkimalizana hiyo mnaagana. Lakini hii rasmi kabisa mbele ya Mungu, mbele ya washarika, mbele ya wazazi wenu, baba na mama, ndugu, rafiki na washarika, mnahitimishiwa kwamba sasa ninyi ni mwili mmoja.
Sawa.
Ni mwili mmoja. Na kuanzia hapo baba akimuhitaji mwanawe, pengine atapitia kwa kijana wake wa kiume sasa. Tunamhitaji Dorothy afike huku, tuna jambo fulani. Asante sana baba, atakuja. Baba yule mumewe akitoa udhuru linakubalika kwamba ni udhuru wa dhati, kwamba mwanetu kwa sababu hii ama ile haji. Hiyo ni dalili ya mwili mmoja. Na huku kwa mume hivyo hivyo naye lazima watamuomba kijana wao ili dada yule aende huko ukweni. Mambo kama haya.
Kwa hiyo kitu ambacho unakimaanisha hapo mchungaji ni kwamba mwili mmoja, hakuna mtu ambaye anatakiwa kufanya maamuzi yeye peke yake.
Ndio.
Akihitajika ni mpaka wote mfanye maamuzi. Mtaka kufanya kitu fulani mpaka wote muamue, ndipo kitu kifanyike, hapo ndio mmekuwa mwili mmoja.
Sawa kabisa. Mwili mmoja kabisa.
Lakini ikitokea kwamba huyu anafanya hili bila kumwambia mwingine, maana ninyi bado hamjakuwa kitu kimoja, hamjakuwa mwili mmoja, ila ni watu mnaoishi pamoja.
Ndio.
Haya, naomba kutambua kama kuna mtu ana swali ama nyongeza. Kama kuna mtu ana swali ama nyongeza kutoka kwa hadhira. Hakuna mwenye swali wala hakuna mwenye nyongeza katika hili. Kama unacho cha kumalizia mchungaji?
Sawa. Kwanza nimshukuru Mungu kwa nafasi hii. Nimshukuru Mungu kwa nafasi hii kwa sababu walimu wako wengi na wanafunzi nao wako wengi. Utaratibu wa darasa kuna wa kwanza na wa mwisho. Lakini tunashukuru tunapopata haya mafundisho ya mara kwa mara kuhusu ndoa. Haswa wale wenzetu ambao hawajaingia kwenye ndoa wayajue vizuri kwamba kuolewa sio mambo madogo madogo kama wanavyoona wengine. Lakini kuolewa ni kujitoa kwa dhati kwa ajili ya familia mpya, wakimpa Mungu heshima na utukufu. Hilo la kwanza. Lakini vile vile ni utaratibu unaoonekana kwamba ni wa maana haswa watu wakifuata hizi taratibu, kwamba kwa heshima kabisa wanaagana na wazazi wao. Siku hizi wanaita send off. Na hata mwanamume naye anatakiwa afanyiwe send off.
Kwamba naye anaagwa na wazazi wake, kwamba ule utaratibu kabla hajaoa sasa unabadilika, sababu huyu atakutana na nani?
Ehe. Eh. Eh. Mm. Mm.
Na huyo kijana atakutana na mkewe, na mkewe atakutana na kijana.
Mm. Mm.
Kwa vyovyote watakuwa tofauti.
Mm.
Hapa tungepata soda mbili, moja Fanta na moja Coca-Cola. Huwa nafanyia mfano. Hizi ukizichanganya halafu ukizinywa zinakuwa tofauti. Huwa nafanya nusu nusu ya chupa Coca-Cola, halafu nusu ya Fanta.
Mm.
Halafu nawaambia watakuwa wamekunywa kabla, wamejua ladha ya Coca-Cola, ladha ya Fanta.
Mm.
Alafu ile nusu nawaambia mchanganye sasa.
Mm.
Wakichanganya nawaambia kunyweni.
Mm.
Wakinywa wanasema ladha iko tofauti.
Mm.
Lakini sio ladha, hata rangi inakuwa tofauti.
Mm.
Ndio maana mwili mmoja ukishaoana sasa, kama ulikuwa unarudi nyumbani saa 7 hakuna anayekuuliza. Lakini ukiolewa huwezi kufanya hivyo, sababu mwenzako utamkwaza.
Mm.
Kwa hiyo lazima useme nimechelewa, foleni na kadhalika, niko njiani.
Mm.
Hapo mtaenda vizuri.
Mm.
Lakini kila mtu akienda kivyake ni kama vile barabara zisizokuwa na utaratibu.
Mm.
Yaani kwa mfano hapa kwetu keep left, si ndio?
Mm. Mm.
Sehemu nyingine wana keep right.
Mm.
Sasa mtu wa huko akija lazima ajifunze hapa, hapa ni keep left, huko keep right. Kwa hiyo manake watakubaliana kwamba hapa Dar es Salaam lazima utunze keep left.
Mm.
Ndio nyumba mpya mwili mmoja, kwamba lazima waweke taratibu zao. Kama kule nyumbani binti alikuwa anakunywa uji asubuhi, sio lazima kwenye nyumba mpya wanywe uji. Wanaweza kaamua chai, wanaweza kaamua kula chips asubuhi, kadiri watakavyoona inafaa, ili waridhishane. Lakini kuna mambo ya vyakula na vinginevyo. Mwili mmoja haina maana kwamba mwenzako aache hicho chakula anachokipenda, ila mtakubaliana kwamba sasa ama kwa bajeti ama kwa kupenda, basi vyote vitakuwepo. Tutakuwepo mlenda na ugali wa mtama, alafu na ndizi, ili kila mmoja ashuhudie, aone uzuri wa kuwa pamoja. Yeah. Yaani mwili mmoja sio kwamba mtu anabadilika sura au anabadilika anavyopenda, ila mnakubaliana kutokukubaliana. Yeah. Lazima mkubaliane kutokukubaliana kwamba kipi kifanyike kama nyumba moja na kipi kisifanyike, tena kwa utukufu wa Mungu. Kwa mfano siku hizi mke na mume lazima wanakaa, wanataka watoto wangapi Mungu akiwajalia. Haiwezi kusema mimi mwaka 66 nyumbani wako wawili lazima nifidie, mimi nitapata wanane. Sio rahisi. Hiyo itakuwa wewe ndio unataka hivyo. Lakini mtakubaliana na mkeo kwamba inawezekana kufanya hivi, watoto hao watafurahia maisha, hawatajuta kuzaliwa kwenye nyumba yetu.
Mm. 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 Mm.
Na mnahurumiana hata mambo ya kiafya.
Mm.
Kwa hiyo kuna mambo lazima yafanyike kwa pamoja, sio mtu mmoja mmoja, sio kimaneno, hata kimawazo, hata kiakili.
Mm. Mm. Mm.
Maka mambo yaende mpaka kiakili, kwamba tukiamua jambo mimi na mke wangu, mimi na mume wangu, watu wataona kweli tuko pamoja na tuna nia mamoja.
Mm. Mm. Sawa. Haya, nakuona Margaret unakaribia hapa, basi na shaka unacho cha kusema, kama sio kuongeza ni swali basi, bila shaka karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Baba mchungaji, asante sana kwa ufafanuzi mzuri. Na nimefurahi vile ambavyo umetumia kitabu ambacho kina liturujia inaonyesha ibada ya ndoa.
Mm.
Maana watu wengi naonaga tukishafunga ndoa na yale maagano tukishayasema pale tunayachaga pale pale, tunawachia wachungaji. Haturudi kuyaishi. Lakini mchungaji amefanya vizuri kutukumbusha tuliongea nini. Kwa tukitoka pengine tunawaza sherehe sherehe, baada ya maisha yanaanza kurudi kusoma kitabu niliagana nini. Nafikiri ni changamoto. Ndio maana kwenye kipindi kilichopita alisema kabisa kwamba shida ni watu wanashindwa kuambatana kunasababishwa na watu ambao wanashindwa kufuata maagano waliopeana pale kanisani. Lakini pia nilikuwa naendelea kufuatilia kwa habari ya mwili mmoja. Anasema si wawili tena bali mwili mmoja. Nikajiuliza, si wawili tena bali mwili. Lakini tukiishi mimi namuona Mise peke yake, mimi ni kila yeye hali. Yaani ni kila mimi ninashiba mimi. Anakula yeye, anashiba yeye.
Yaani kila kitu ni binafsi binafsi tu, yani yeye ni yeye, mimi ni mimi. How comes tunakuwa mwili mmoja? Nilikuwa najaribu kutafakari hilo. Anaposema mwili mmoja, yani si wawili tena, ni mwili mmoja, ni nini? Sivai suruali zake, avai magauni yangu. Nilikuwa najaribu kutafakari anaposema si wawili tena mwili mmoja ana maana gani? Kivyangu vyangu tu katika kufikiri, nikaamua kufuatilia sasa maandiko. Nikasoma kile kitabu cha Wakorinto ule mlango wa 6. Wakorinto mlango wa 6 unazungumza habari za Yesu, jinsi ambavyo na sisi tu viungo vya Kristo. Na ule Wakorinto wa kwanza mlango wa 6, nianze labda ule mstari wa 14, afu nitaendelea mpaka hapo chini. Anasema, naye Mungu alimfufua Bwana, tena atafufua sisi kwa uweza wake. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitoe viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Akakanusha. Mstari wa 16, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Mstari wa 17 anasema hivi, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Sasa hapa nikapata jibu la utata nilokuwa nao. Yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja pamoja naye. Sisi ni mwili wa Kristo. Tunafanyika mwili wa Kristo baada ya kumwamini Kristo. Sawa eh? Na tunaposhiriki damu na mwili wa Kristo tunaungana pamoja na yeye. Ni mambo ya rohoni, lakini tunakuwa sisi ni viungo. Sisi ni miili ya Kristo. Lakini ni swala la rohoni sasa. Kwa hiyo hata nimekuja kugundua kwa ajili ya hili neno tunapozungumza kwamba kuwa mwili mmoja ni swala la rohoni, sio swala la physically kama ninavyomuona nikaungana tukashikamana hivi. Kama wanavyozaliwa watu ambao wameungana, watoto wamezaliwa wameungana, mapacha wamejishika pamoja. Sio hivyo, ni swala la rohoni. Na ni swala la rohoni ndio lina kwenda moja kwa moja kama mchungaji alivyosema kwenye swala la hisia, mitazamo, nia. Hisia sio kitu unachokiona, nia sio kitu unachokiona, mawazo sio kitu unachokiona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika katika huo ulimwengu. Kwa hiyo mnafika mahali mnawaza pamoja, anachokiwaza ndicho unachokiwaza, anachonia ndicho unachokinia. Ndio hivyo ambavyo vinatufanya kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ni masuala ya ndani, sio ambayo yanaonekana. Sasa hata watu wanapokutana, kwa maana kukutana kimwili, ni jambo ambalo ni la kiroho zaidi kuliko la kimwili zaidi. Ndio maana anasema aliyeungana na kahaba anafanyika kuwa mwili mmoja pamoja na yeye. Ni swala la rohoni lisiloonekana kwa jinsi ya kibinadamu. Ndio maana hata mchungaji alikuwa anazungumza hapa habari ya viapo. Viapo tuna hapa, lakini huwezi kukikamata kiapo. Lakini kile kiapo ulichokiapa kinakukamata kwamba ni mume wa fulani, ni mke wa fulani. Kwa hiyo kuna namna, kuna muunganiko ambao hauonekani kwa jinsi ya macho ya kibinadamu. Jinsi ambavyo unakutana na mtu mwingine kimwili katika huo ulimwengu huo. Kama ambavyo tunafanya jambo la kiroho, tunamwamini Yesu, tunaungana pamoja na yeye, na mtu unapokutana na mtu kimwili unaungana pamoja na yeye kiroho. Hiyo ndio ufafanuzi ambao nilikuwa najaribu kuangalia.
Naam. Tusalie hapo hapo katika hilo andiko hilo. Hebu naomba usome pale ambako amesema kuhusu kuungana na kahaba na pale ambako Anasema
Mstari wa 16. au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye.
Haya, cha kwanza ambacho mimi binafsi ningetaka ufafanuzi, kwanza kuungwa na kahaba ni kupi ambako ndo kunamfanya mtu anakuwa pamoja naye huyo kahaba. Lakini mstari huo mwingine unafuata unasema kuna kitu hapa nataka tutofautishe.
Anasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Sasa kitu ambacho nataka niulize, umesema kwamba hawa watu wanakuwa mwili mmoja kwa kuungana kiroho. Hapa anasema anayeungwa na Bwana anakuwa pamoja naye kiroho, sio?
Ndio.
Lakini leo tunazungumza kuhusiana kuwa mwili mmoja. Sasa watu wanafanyikaje kuwa mwili mmoja wakati wanaunganika kiroho? Yaani inakuwaje watu wakiungana kiroho wafanyike kuwa mwili mmoja? Kwa maana ambayo mimi binafsi kama nitakuwa nimeelewa, anayeungwa na kahaba Kwa mimi nilivyoelewa.
Amefanyika kwa mwili mmoja na kahaba.
Na kahaba. Kivipi? Ni wanaunganaje kiroho kahaba na mtu ili awe? Sijui kama unanielewa.
Lile tendo ambalo wanalifanya, sawa, ndilo lilounganisha.
Aha, ndio linalofanya anakuwa pamoja.
Na ndio maana kila mtu anaachana anaenda kama wanabakia kuwa mwili mmoja, kwa maana kushikamana hivi.
Aha. Aha.
Kila mmoja labda wangetembea pamoja hivi, lakini kila mtu anaondoka anaenda zake na huyu anaenda zake.
Aha. Aha.
Sasa kinamna gani sasa katika kutafakari wanaweza kuwa mwili mmoja?
Hicho anachokifanya na huyo kahaba ndicho kinachowafanya kuwa mwili mmoja.
Ndio. Ndio kinachowaunganisha. Yes.
Lakini anayeunganisha na Bwana anakuwa naye pamoja kiroho.
Ndio.
Sawa?
Ndio maana sasa kwamba sisi ni viungo vya Kristo. Sasa huyo Kristo ambaye ni mwili yuko wapi?
Ehe.
Kwa sababu wewe ni kiungo, mimi ni kiungo.
Mm. Ndio.
Mchungaji ni kiungo, kila mtu hapa ni kiungo.
Mm.
Alafu sisi wote ni viungo, tunafanyika kuwa mwili wa Kristo.
Mm.
How?
Mm. Mm.
Kwa sababu wewe unajitegemea, mimi najitegemea. Kwa hiyo ni masuala ya rohoni.
Mm.
Kama ingelikuwa ni masuala ya physically, basi tungekuwa wote tumeshikamana hivi, yani mimi ndio nilivyokuwa nawaza. Kwa sababu sisi wote ni viungo, yani wewe ni kiungo, mimi ni kiungo, wewe ni kidole, labda mimi ni kucha, lakini tunasema kwamba sisi ni mwili wa Kristo.
Ah, okay. Eh. Mm. Mimi kile ambacho nilikuwa nakiwaza mimi binafsi kwamba watu wanafanyikaje kuwa mwili mmoja ni kupitia tendo la ndoa.
Ndio.
Ndiko ambako wanafanyika kuwa mwili mmoja. Kama nitakuwa sawa, kuna mahali pia hata kwenye Biblia pameandikwa kwamba mume hana amri juu ya mwili wake kwa mkewe na mke hana amri ipo hiyo nadhani, eh? Iko sawa. Ndio maana kwamba kama wataungana katika mambo ya roho watakuwa muungana kiroho. Lakini namna ya kuwa mwili mmoja hapa mimi ndo bado ambako napata mtanziko kwamba mimi ninavyoelewa maana ya kuwa mwili mmoja ni kupitia tendo la ndoa, kwamba hawa watu wanafanyika kuwa mwili mmoja. Lakini tukiungana
Wana ushirika, yani maana yake kile kinachowafanya kuwa pamoja ni ule ushirika. Ule ushirika.
Kimwili.
Ule ushirika wa kimwili ndio unawafanya kuwa pamoja.
Aha.
Lakini sasa mimi ninachozungumza hapo, wanapokuwa mwili mmoja, mbona kila mtu ni yuko kivyake, niko mimi, niko wewe?
Mm. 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 Mm.
Ndio nilichokuwa natafuta tafsiri, huo mwili mmoja unamaanisha nini?
Aha.
Labda mchungaji atusaidie hapo. Kwa sababu sasa yani wanakuwaje mwili mmoja mchungaji? Mimi yani mimi sasa amekaa pale, mimi nimekaa hapa. Sasa ni mwili mmoja kivipi?
Wewe uko hapa. Na kama na hiyo ya kufanyika mambo ya kiroho, mimi naona kwamba tumeungana kiroho, si katika mwili.
Ni mwili mmoja kivipi sasa?
Na ndio maana hata hapa kwenye hili neno kwamba tunapounganishwa na Kristo tunafanyika kuwa, ndio maana Mungu anasema tunaungana naye tunakuwa roho. Hebu irudie hiyo ya Kristo hapo, anasemaje kwenye mstari wa 17?
Mstari wa 7.
Wa 17.
Wa 17.
Aha.
Mstari wa 17 umesemaje? Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Aha. Umeona kwamba kwa Bwana tunaungana naye kwa roho, lakini mfano wa juu.
Sasa turudi hapo, twende chini sasa ili uweze kuendelea.
Aha. Aha.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mstari wa 18, ikimbieni zinaa.
Mm. Mm.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Aha. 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 Basi kumbe
Twende mstari wa 19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si miili yenu wenyewe.
eh eh ehe eh ehe.
Sasa ukamsi unakuwa ni mwili wa Mungu.
Ndio maana sisi tumekuwa hekalu lake, si ndio? Kwa maana Bwana anakaa
Sasa sikiliza vizuri, anasema maana mlinunuliwa kwa thamani, basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
mm-hmm. Mm. Kwa maana sisi tunafanyika hekalu kwa maana ya Mungu kukaa ndani yetu, sio?
Yeah, ndio.
Na hapo umesoma, ameelezea vizuri kabisa kuhusu kwamba hiyo zinaa na nini, na pale juu anasema anayeungana, anayefanya hiyo na kahaba anakuwa mwili mmoja naye.
Na kahaba anakuwa mwili mmoja naye.
Kwa maana ipi? Kwa maana ya kukutana naye kimwili, anafanyika naye kuwa mwili mmoja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapo wanakuwa hawajaungana kiroho, wanakuwa muungana kimwili, kufanyika mwili mmoja. Hapa tu ndio ambako nilikuwa nataka mimi tuelewane, yaani kinachofanya watu kwamba wawe mwili mmoja ni kitu gani? Mwili mmoja ni upi? Ni sawa umesema mimi kakaa kule, umekaa huku, mimi pia mke wangu hata hapa hayupo, lakini mimi naye ni mwili mmoja. Kwa maana ipi? Ndicho hicho tafsiri ambayo nilikuwa naitaka ili tuweke hiyo sawa.
Kwa sababu ya hiyo.
Kama tutaungana, akiwa ananiombea na muombea, tumuungane kiroho, hiyo haina shida. Lakini kimwili tunafanyikaje kuwa mwili mmoja? Mchungaji, karibu. Na mimi nimeona pia amekuja hapa.
Asante, asante sana. Kwanza mchakato mzima.
Mm,
Mchakato mzima unaunganisha roho na mwili.
mm, mm,
Mwanzoni nilisema kawaida 1 jumlisha 1 ni 2.
mm, mm,
Hapa tunaongea kwamba watu wawili, mke na mume, wanapounganishwa wanakuwa moja.
mm, mm, mm,
Kwa maana okay, ulisema hilo tendo la ndoa inawezekana ndiyo sehemu, kwa sababu katika utaratibu wa kawaida mtoto atazaliwa na baba na mama kwa utaratibu wa kawaida, ambayo hiyo huduma haiwezi ikafanyika na mmoja peke yake. Yaani baba hawezi kafanya peke yake na mama hawezi akafanya peke yake. Hilo kukamilisha lazima baba na mama wawe pamoja katika jambo hilo. Lakini sio hilo tu, na mengine, lakini yanatokana na ule mchakato. Ule mchakato mzima wa kanisa juu ya ndoa. Wazazi wanaridhia, ndugu wanaridhia, jamaa wanaridhia, kanisa wanaridhia, na viapo vinafanyika kuhitimisha huo mwili mmoja, kwamba mtaoana mke na mume, lakini mtawaacha wazazi, mtaambatana na kuwa mwili mmoja. Hiyo yote mawili, kiroho na kimwili. Ndio maana watu wanaoana dini tofauti, maana ile kuambatana kwao hakutakuwa kamilifu, hata kule kuachana kwao hakutakuwa kamilifu, na hata huku mambo ya kiroho yatakuwa na pungufu. Yaani ukamilifu yule mwili mmoja unakuwa kidogo unadoa.
Sawa.
Kwa hiyo ni kimwili na kiroho.
Sawa, kiroho mimi nimeelewa, wala sina tatizo. Mise umekaribia hapa, hebu karibu sana, na ninachokiamini kwamba unacho kitu cha kuweza kuongezea hapa katika haya ambayo tumekuwa tukijadili hapa.
Well, mimi kilichonileta hapa sasa ni kuangalia jinsi ambavyo ukiingia kwenye ndoa ukaungana na mke au na mume, mnakuwa mwili mmoja, kwa maana ya kwamba sasa nazungumza kimwili zaidi, kwa maana ya kwamba mna share vitu pamoja. Yaani hakuna sasa kitu cha Margaret, hata kama ni nguo sio ya Margaret, ni ya kwangu, hata kama ni gauni lake, Yeah.
hata kama huvai.
Yaani vinavyomuhusu vinanihusu. Mchungaji amesema hapa mfano kwamba huwezi kuupiga mwili wako. Yaani kwa maana ya kwamba siwezi kumfanyia lolote baya kwa sababu tayari tumeungana. Na matokeo, ameendelea kuongea kitu kingine hapa, na matokeo ya kuungana 1 + 1 equals to 1. Kwamba mimi na Margaret tumeungana na kwenye mchakato wametokea mtoto mmoja ambaye huwezi kumtenganisha Dani na mimi au Dani na Margaret. Sio kama unaelewa hiyo science.
Sawa sawa.
Hakuna namna ambayo unaweza kumtenganisha. Kwa hiyo sisi hatujaungana. Kama hatujaungana kwa maana hatuja nini? Sio kwamba yani hatujagandiana. Lakini tuna umoja ambao umetupa umoja. Si kama naeleweka hapo. Lakini pia kila anachokifanya kinanihusu. Nakumbuka nikipata shida, maana tumesema si katika shida na raha, katika furaha na nini, katika huzuni na nini. Nikipata shida fulani labda kazini, inamuhusu Margaret 100%. Akipata shida kazini kwake inamuhusu 100%. Akiugua nakuwa na attention naye 100%, naye anakuwa na attention na mimi 100%. Watu wengi na ndoa nyingi zinafeli hapo. Kwamba bana ni mke wangu na ana shida, sio mimi, hainihusu. Kuna watu ambao hawawezi hata kumwekea mke wake
dhamana,
yani hawezi kumwendorse, hata kumrecommend. Yani mtu hawezi au mwanamke hawezi kumrecommend mwanaume mahali kwamba bana huyu bana hapana. Yani hawajakuwa wamoja. Kila mtu ana cha kwake, kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana akaunti yake. Achana na wale ambao kiofisi lazima wawe hivyo, lakini nazungumzia mimi katika ule umoja wa nyumbani. Sasa ule pale mama ana kiti chake, sasa sio mbaya, lakini najaribu kuona kwamba kuna mahali ambapo ufanyi kitu chochote kwa sababu kinahusiana na baba, ufanyi kitu chochote kinahusiana na mama. Lakini umoja ni pale ambapo kuwa mmoja ni pale ambapo kila kitu mnafanya shirika. Yaani kila kitu kinakuwa ni shirika. Kinachomhusu Margaret kinanihusu mimi 100%. Yeye na ndugu zake na kila alichonacho kinanihusu mimi. Na mimi vivyo hivyo. Lakini ujue yeye anawacha pia na mimi nawacha. Lakini tunapokuja kuungana kila kitu kinatuhusu pamoja. Ndicho nilichokuja kukisema.
Okay.
Labda niongeze kwamba ni sawa kabisa alivyosema mtumishi. Huu umoja wetu sio kama muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Muungano wetu kuna vitu vya kule wenyewe, na kuna vitu vya Watanganyika. Alafu kuna vingine ndio wameungana. Muungano wa mke na mume kama mwili mmoja, muungano wa mwanamke na mume kama mwili mmoja, maana yake kama tulivyosema kwamba hawa mmoja ametoka labda Dodoma na mwenzake katoka Iringa, wanaungana pamoja kama mke na mume kama mwili mmoja. Sasa pale kubwa kabisa ni yale maisha watakayoendelea nayo, kwamba mke kwanza wanaheshimiana, lakini wanapendana. Sio kuheshimiana na kupendana, hata vitu vyao tena hakuna siri kwamba ya Margaret na ya mtumishi, wote wanafahamishana kwamba mimi neno la siri kwenye ATM yangu 1 2 3. Akaunti anamwambia kabisa kama sipo nipata dharura, tafadhali mama, namba yetu hii hapa na siri yetu hii hapa, mambo yanaendelea. Hapo ndio umoja. Na yale mambo ambayo mmoja akifanyiwa maana na yule mwingine naye yanamgusa vile vile, kama alivyosema mtumishi, kwa 100%. Yaani ule umoja, ule mwili mmoja. Wewe chukua maana ya mwili mmoja. Kama wewe hapo mwili mmoja, kidole kikiumia hapo mwili mzima utasikia umeumia. Ukipata jambo baya unaweza kupata homa. Jambo baya tu unaweza kupata homa. Na mengine mengi ambayo tunajua kabisa mtu akikupata na mkeo atahusika 100%. Upendo ukipungua, kuambatana nako sio kamilifu, kuwa mwili mmoja ni shida sana. Na ndio matokeo ya haya tunayoyapata sasa hivi. Watu wanakili pale kanisani, mbwembwe, ndelemo, vifijo. Wiki moja dada karudi nyumbani. Hawakuachana wala hawakuambatana na wala hawakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mwili mmoja ni kila kitu. Yaani kila kitu mnachofanya mna nia pamoja, mnaambiana na makusudi yake na kila kitu kwa pamoja, kwa faida ya wote wawili. Yote kiroho na kimwili.
Jambo lingine hapo, ambalo ningetamani kuinsist, tunapokuwa tumeungana na Margaret kuwa mwili mmoja, matokeo yake ni kuwa na, of course tunaposhiriki hata ndoa na nini, tunakuwa na mtoto anaitwa Daniel au anaitwa David au anaitwa Desire, si ndio?
Naam.
Ndio maana halisi ya mwili mmoja. Ndio maana halisi ya matokeo ya kuungana kuwa mwili mmoja. Nje ya hapo hakuna mwili, hakuna umoja. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema juzi, tena niweke very clear. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema juzi kwenye mtandao, akawa anasema hii kitu iliyokuja sasa hivi ya watu wa jinsia moja, hivi nao wana umoja? Wanaungana wanakuwa mwili mmoja? Hicho kitu kinasemwa kwenye zile ndoa zao wanazofungishana, hicho kipengele hakipo, kwa sababu hawawezi kupata mtoto. There is no way wanaweza wakapata mtoto. Mwingine akasema wachukue weka kwenye kisiwa, wachukue kwenye kisiwa, ukaweka kwenye kisiwa kimoja, na hao wengine wa kawaida uache kwenye kisiwa hiki. Baada ya miaka 30 hao utakuta makaburi, hao utakuta kijiji kizima kimeshangilia. Sio kama unanielewa ninachosema. Kwa hiyo umoja unaozungumzwa hapa pamoja na huo wa kiroho tunaosema, lakini na huo wa kimwili, matokeo yake ndio hayo tunapata watoto ambao ndio umoja wetu unadhihirika. Lakini sana ni shirika kwenye kila kitu. Yaani kila kitu kinakuwa ni shirika kwa umoja, ambao ndio watu wengi wanamisi hapo. Na hapo ndio mvurugano mkubwa unatokea. Lakini nitakapojua kwamba kinachonihusu mimi kinamhusu Margaret, kinachomhusu Margaret kinanihusu mimi, tutakuwa tumetambua umoja. Kama sitambui hilo, hata huo umoja hauna maana tena na wala haupo.
Haya, kama kuna yote na swali ama na nyongeza kabla ya kuhitimisha, wakati huu pia press team mkiwa mnajiandaa kwa ajili ya matoleo. Kama kuna mtu mwenye swali ama nyongeza ili tuhitimishe. Basi kwa kimya huu hakuna mwenye swali, hakuna mwenye nyongeza. Margaret, naona unataka kusema kitu kwa dakika moja tu. Karibu.
Nimefurahi sana mchungaji alivyoelezea vizuri na mimi ameelezea vizuri huo umoja, kwamba hakuna cha kwako, hakuna cha kwangu. Na sio hivyo tu, kwamba jambo likinipata limempata, likimpata limenipata mimi. Hiyo ndio inatufanya kuwa Wamoja, si wawili tena. Kwa sababu kama akiumia na mimi nimeumia, maanake hapo sasa tumekuwa kitu kimoja. Lakini kama ameumia mimi sijaumia, ni usu, bado hatujaungana. Ndio kitu ambacho nimejifunza kikubwa, ambacho napenda hata watazamaji wanaotusikiliza waweze kuelewa nini maana ya huo umoja. Ndicho ambacho amefundisha hapa mchungaji. Ni ile hali ya maisha ambayo tunayo ya kila siku. Unaumia pamoja na yeye, unafurahi pamoja na yeye. The way kitu kinamgusa kinakugusa wewe. Ndio maana tukasema sasa unaweza ukaupiga mwili wako mwenyewe, maana ukimpiga ni kwamba umejipiga mwenyewe. Maana kama umempiga lazima ujisikie kwamba umejipiga wewe mwenyewe. Unapomtendea neno baya lolote, ujisikie vibaya kama ambavyo wewe mwenyewe umejitendea wewe mwenyewe. Ndio maana ya kuwa mwili mmoja. Lakini pia bado narudi kwa mchungaji. Sasa hapo tunazungumza habari ya mke na mume kwenye hizo hisia. Lakini kuna watu ambao sasa ni kahaba. Kahaba sio mke na sio mtu wa kufeel wala ni, lakini neno la Mungu limesema kwamba anakuwa mwili mmoja na kahaba. Hapo ndo nafikiri mchungaji pana utata hapo. Hapo naomba utusaidie.
Kwamba kwa sababu yule ambaye anakwenda kushiriki na kahaba, kahaba akiumia hawezi kuhisi chochote. Yani wala ni hakuna hizo zote, huo ushirika ambao tumesema kwamba kufanya kila kitu, ushirika haupo. Ila kuna kitu kimoja tu ndicho ambacho kinakutanisha na hicho ndicho kimefanya kuwa mwili mmoja. Hebu tuende mchungaji, tuhitimishe.
Haya, mwili mmoja hapo ni ule ukahaba wake na huyo anayefanya hayo mambo ya ukahaba.
Manake hapa tusipepese macho, ni hilo hicho kitendo wanachokifanya, hicho ndicho kinachofanya kuwa mwili mmoja.
Cha ukahaba hicho. Ndio.
Hawa hawako pamoja, si kitu kimoja, lakini wamefanyika kuwa mwili mmoja.
Hawako pamoja. Na kanuni yao, chukua chako mapema.
Bana, unachukua chako mapema na unaacha kwamba
Lakini mke ambaye ni mwili mmoja hawezi akakufanyia hivyo.
Kwa hiyo lakini pia kama kuna kitu kingine ambacho nakiona Pastor kwa andiko hili, inawezekana kuna watu sasa hivi wanatusikiliza ama wanatutazama na pengine hata yule ambaye hatutazami, inawezekana kuna watu wamefanyika kuwa mwili mmoja na zaidi ya mtu mmoja.
Yote hayo artificial hizo.
Lakini kibiblia wamefanyika kuwa mwili mmoja. Mtu ana mwanamke ama ana mwanaume zaidi ya mmoja, akishiriki naye amekuwa mwili mmoja.
Nimekwambia ule mchakato wa kufanyika mwili mmoja. Huu mwili wa kiroho na kimwili. Umoja wa kiroho na kimwili. Ule mchakato huu wa kanisa uko tofauti na ule mchakato mwingine.
Lakini kwa mujibu haya maandiko, ili andiko la kahaba,
Kikahaba, umoja wa kikahaba, sio umoja huu wa kiroho tunaoongelea sisi.
Haya, Margaret, bila shaka tuko sawa, tumeelewana vizuri. Mtumishi wa Mungu, una chochote cha kuhitimisha?
Ndio. Kila kitu kinapotakiwa kufanywa kuna utaratibu na mpango maalumu kuhakikisha kwamba kitaanza mwanzo, katikati mpaka mwisho. Ndoa ya kanisa kwa makusudi makubwa kabisa mazuri ya maana ya heshima, kumheshimu Mungu, imekusudiwa hivyo. Kutoka kile kitabu tulichosoma kwamba Mungu hakuchagua watu hivi hivi. Kwanza alitafuta wale wanyama wote ili Adamu awaone watakaofanana naye, hakuonekana. Akafanya operation. Akachukua ubavu mmoja akamfanya mwanamke. Adamu akasema, huyu ni mwili katika mwili wangu, nyama katika nyama yangu. Mwanamume atamwacha baba yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
na mkewe, Mmoja.
Huo ni mchakato. Hajaanza ghafla, sio kukutana baa. Alifanya maalum sana. Sungura walivyokuwa wazuri, tai na ndege na wanyama mbalimbali kabisa huko. Akapelekewa Adamu, akaona sifuri. Mungu akafikiria mbadala, akamwekea usingizi, akafanya operation, akachukua ubavu, akautengeneza mwanamke. Alipoenda kwa Adamu akasema, huyu ndo mwenyewe. Na ndipo hapo akaamua sasa kuacha baba, mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, atambatana na mkewe. Halafu hawawi tena wawili, wanakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Maana kama mwili mmoja, lolote litakalompata, hiyo moja jumlisha moja ni moja, maana litakalompata naye anajisikia kama raha raha, kama karaha karaha, kama aibu wote wanapata aibu. Na kweli kabisa, mkeo au mumeo akipata jambo lolote baya, huyo mume hayuko salama.
Mume akipata baya, mke hayuko salama. Akimwambia atalijua jiji, huyo ujue hapo kuna kasoro. Wengine ukipata tatizo tu anaambia atalijua jiji.
Naam.
Na mambo mengine kila mtu na cha kwake, maamuzi kila mtu cha kwake, anafanya cha kwake tena kwa kujipendelea, sio kwa manufaa ya mke na mume na watoto. Hapo bado mwili mmoja haujakamilika. Maanake hata kwenye kukamilika mwili mmoja kuna labda 100%, 90%, 50, 40, 20, wakati mwingine hata 10, na wakati mwingine 0 kabisa. Kwa hiyo kuna hatua hata huko kukamilika. Lakini ndoa kabisa ya kujitoa, wakimheshimu Mungu, wakijiheshimu wazazi wao na wao wenyewe, lazima itakuwa kuambatana na wanakuwa mwili mmoja. La kwa mume litakuwa la kwa mke, la kwa mke litakuwa kwa mume. Mume akipata tatizo, mke anasikitika, anapata huzuni, na kinyume chake inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwamba wale walioana tukumbushane kwamba kuna kuacha, kuna kuambatana, lakini kuna kuwa mwili mmoja. Wale ambao wanakaribia kuoana basi warudie rudie, waangalie na haya yanayotokea, ili wasome hizo kasoro, warekebishe, waanze moja kwa kufuata huo utaratibu. Asante sana.
Haya, nikushukuru tu sana ile ambaye pia tumeketi pamoja tangu mwanzo hadi sasa. Ni wakati wa kwenda kwenye matoleo, na tutarejea muda mfupi baadaye kwa ajili ya kuhitimisha kwa maombi. Karibu sana Praise Team.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu, Bwana nakuabudu, nakuabudu wewe, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato, manukato. Bwana ni wewe, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Bwana ni wewe, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato, kama sadaka ya Abeli, manukato.
Karibu sana mchungaji uweze kuomba kwa ajili ya kuhitimisha, lakini pia kuomba kwa ajili ya matoleo na kuziombea ndoa zetu.
Naomba tukiweza tusimame tafadhali. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kila jambo lina sababu katika maisha yetu. Wapo wenzetu wamepata maono kwamba waanzishe jambo hili kuimarisha ndoa zetu, kuimarisha vijana wetu, kuimarisha watoto wetu, wasichana kwa wavulana, jambo jema katika maisha yao, kuwa mke, kuwa mume. Asante kwa ajili ya jukumu hili ambalo Roho Mtakatifu amelifunua kwetu ili kuendelea kujifunza, kupata mafunzo kupitia Biblia, ili tukaone namna gani ndoa zetu zitakuwa baraka, zitakuwa amani, zitakuwa furaha. Mungu amekusudia mke na mume, mwanamke na mwanamume waungane pamoja, waache wazazi wao, waambatane nao wawe mwili mmoja. Ni kusudi jema mbele ya maisha ya binadamu, kwamba sisi tumepewa nafasi ya kipekee kutoka Mungu mwenyewe Kwamba sisi tutaiendesha dunia, tutaitisha na kuitawala kama mke na mume, watoto na wale wengine watakaoendelea kuwepo katika dunia hii, ili kusudi la Mungu kamilifu likabakie, likaendelee kizazi hadi kizazi na wala si vinginevyo. Asante kwa wenzetu ambao wanaotuona, wanaotusikia kwa namna mbalimbali. Kwaweke baraka, kwaweke amani, ili wapate tena na tena kujifunza kupitia maandiko kusudio kamili la Mungu katika maisha yetu, kwa yale ambayo mbalimbali tunayapata haswa juu ya ndoa. Asante kwa ajili ya sadaka. Asante kwa ajili ya ushiriki wa namna yoyote, kwa namna yoyote. Wewe ukabariki, ukatakase sadaka hii ikawe dhabihu iliyo hai. Asante kwa ajili ya kila mmoja atakayeendelea kuhudhuria mahali hapa, kuja lakini kushiriki, tukakupe wewe peke yako Mungu utukufu, maana ni jambo jema, linafaa tuendelee tena na tena kujifunza, tukajifunze katika maisha yetu, katika nyumba zetu, na wale ambao hawajaoa na kuolewa wakajifunze, wakawe tayari kujiandaa kuingia katika nyumba zao, wakikuamini wewe Mungu, wakikuabudu wewe Mungu katika roho na kweli. Asante saa hii hata tunapoondoka mahali hapa kuelekea makwetu, Mungu tupe neema tukafike salama, tukaendelee kukuabudu wewe katika roho na kweli. Asante kwa kipindi hiki, siku ijayo Jumanne ukatubariki sisi sote, ukambariki kila mmoja, maana wamekusudia jambo jema kuwafundisha jamaa, jamii, watoto wakubwa, nia na makusudi ya Mungu katika ndoa zetu. Utukufu na heshima tunakurudishia wewe tangu sasa na hata milele. Amen. Pokee baraka. Bwana akubarikie na kukulinda.
Amen.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asanteni sana.
Amen. Hivyo ndivyo ambavyo tumehitimisha kipindi cha leo, ambapo tumekuwa na mtumishi wa Mungu Dr. Yusuf Ngaleni, mchungaji kutoka KKKT ushirika wa Mbezi Beach, tukijifunza kuwa mwili mmoja, mke na mume kufanyika kuwa mwili mmoja. Hadi wakati mwingine, juma lijalo tutakuwa hapa tena kwa ajili ya kujifunza mambo mengi kuhusiana na taasisi hii ya ndoa. Kila siku bado yako mengi ya kuweza kujifunza. Mungu akubariki sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi tamati, wewe ambaye uliketi kupitia YouTube channel yetu ya Rinazon Ministry, lakini leo ambao umefika katika ukumbi huu pia, juma lijalo tuungane tena ili tuweze kujifunza. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema.
Ubarikiwe, ubarikiwe.